Tujiulize, kila baada ya maandamano bei ya maisha imeshuka au imepanda? Kila baada ya maandamano mtu ambaye alikopa fedha kutoka benki amepoteza mali. Kila baada ya maandamano mtu ambaye alikuwa na uhai amepoteza uhai. Kila baada ya maandamano mahali ambapo palikuwa na utulivu kumekuwa na uhasama wa kikabila. Na hawa wanasiasa hawa ambao ni mambwanyenye wao wanaingia katika shangingi zao, wanaenda katika sehemu zao za kuishi za kifahari, wanakula bata, ilhali wananchi wamewachwa katika hali ya sintofahamu. Kisha wanatangaza tutakuwa na maandamano siku nyingine. Sasa wana nyoyo za nyama au za mawe hawa? Hawa ni watu ambao wanapenda taifa kweli? Hawa Wakenya wenzangu, na waulizeni, tujiulize maswali magumu. Taifa hili likisambaratishwa itachukua miaka labda karne ili kirudi pamoja tena. Na hawa wanasiasa wote watatoroka, wengine watakwenda Ulaya, wengine watakwenda katika nchi mbalimbali, watoto wao wako katika nchi hizo. Nyinyi akina Yahi mtabaki hapa hapa. Kwa hivyo tusiwe wepesi sana, tujinasue na siasa za ushabiki na siasa za ukabila. Tukifanya hivyo twende bungeni. Kuna rafiki yangu moja anaitwa Okiya Omtatah. Ni mtu mzuri tu, mtu mzalendo tu. Tayari amewasilisha mahakamani kesi kuhusu mswada uliopitishwa na mahakama ikasema haitatekelezwa. Sasa tunaenda, kwa nini tunaenda barabarani kulishughulia jambo hilo hilo ambalo liko mahakamani? Ni kitu kipi ambacho tunakitaka? Kwa hivyo kile ndugu ambacho nasema na kusisitiza ni ya kwamba tuwaonye wanasiasa hawa. Tuwaambie sisi ni wazalendo. Hatutaki uhuni. Hatutaki ubinafsi. Hatutaki kupiganishwa kwa misingi ya kikabila. Tunataka kuilinda na kuitetea na kuhakikisha kwamba Kenya imeendelea mbele.